Hatimaye GIGY Money, Gigi Mahela, Gigi Mapesa wewe ametimiza ndoto yake ya kukutana na msanii kutoka Nigeria anaitwa BAYANNI, yule hitmaker wa ta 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 I give it like a ta ta ta. Yes, amekutana naye bana, alafu ilikuwa nzuri sana. Unakumbuka GIGY Money amepiga piga kelele sana hizi siku mbili kwamba jamani, BAYANNI akija Bongo mwambiani aje peke yake tu, mke niko hapa na mkubali kinoma. So yeah, wamekutana na GIGY Money alipanda stage kabisa kumsupport huyo crush wake, maana naweza nikasema crush wake. Sasa amekuwa akishinda akitupostia Instagram kwamba anampenda, anapenda ngoma yake, lakini pia anampenda yeye mwenyewe BAYANNI. So yeah, GIGY Money na BAYANNI wamekutana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Binto Jerry, niko hapa sasa kukuletea hii story ya GIGY Money pamoja na BAYANNI. Unajua kuna watu wengine wanaweza kawa wameona tu BAYANNI na GIGY Money wamekutana, lakini hawajui kile ambacho alikuwa anakiandika GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram. So mimi hapa niko hapa kukusomea kile alichokiandika na baada ya kukutana naye alivyoshare hiyo clip ameandika nini. Acha tukusomee ili tu upate mwangaza wa kile ambacho Gigi amekiandika. Lakini si unamjua GIGY Money na wa Nigeria. Anything can happen anytime. Oh yes. So yeah, kama nilivyokuambia GIGY Money ametimiza ndoto yake ya kukutana na huyo hitmaker wa ta ta ta. Yaani unasema ta alafu unaweka mara tatu. Maana ni ta ta ta. Sijui zinakuwa tatu lakini jina la wimbo ni hizo ta ta zinakuwa tatu, right? Yes. Hii ilikuwa ni jana ambapo walikutana kwenye moja kati ya kiwanja cha burudani hapa jijini Dar es Salaam ambako msanii BAYANNI alikuwa na show. BAYANNI nafikiri walianza kutangaza tangu wiki iliyopita ile. Kulikuwa na matangazo. So unajua biashara matangazo, na BAYANNI alikuwa anakuja kufanya show. So lazima watu wajue ili waweze kufika ilo eneo ambalo angekuwa na show. So tangazo lilikuwepo, nafikiri ndio maana GIGY Money alikuwa akisema kwamba jamani, mwambieni BAYANNI akija aje mwenyewe, mke atamkuta huku huku, mimi nampenda mwenzenu. Yes. So walikutana jana, na katika video clip ambayo GIGY Money aliiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram inamuonyesha akicheza jukwaani, yani BAYANNI akiwa ana perform jukwaani, zile GIGY Money ndo anacheza, yani anacheza, sijui unanielewa, kama ambavyo huwa anapenda kuhype. Alipanda pale jukwaani akahype then akashuka. So yeah, GIGY Money alishare au ameshare hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha akicheza wakati wa onyesho la BAYANNI, na kuandika kwenye peji yake kuwa kucheza kwake pale ilikuwa ni ombi maalum. Yani hakupanda tu kwenda kuhype, no. Ilikuwa ni ombi maalum nafikiri kutoka kwa BAYANNI au kwa timu yake. So walimuomba, nafikiri waliona posti zake zile anazosema jamani, BAYANNI akija basi mwambieni mke yupo hapa, mke nipo. Waliona, nafikiri ndio maana wakamuomba. Na watakuwa wamepita hata kwenye peji yake wakaona vibe lake na nini, labda ndio maana wakamuomba, au anaweza asiwe hata wamemuomba, anaweza akawa tu ameandika. Anyways, siku mbili zilizopita GIGY Money alipost video akiwa club anacheza ngoma ya BAYANNI hiyo ta ta ta, alafu akaandika omo jamani, nasikia BAYANNI yupo Bongo, mtagini mwambieni ana mke Bongo huku, asihangaike, afu mwambieni mimi ni star pekee Bongo, nina kiki daily, asizingue, nitongozeeni jamani. Akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Yes. Comments zilikuwa tofauti tofauti na kila mtu alikuwa anaandika kila ambacho aliweza kuandika. Sasa kwenye comments labda nisome chache tu hapa. Hii ni post ya siku mbili zilizopita kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa GIGY Money, Gigi Maela. Kuna mtu anaitwa Kid, yeye anasema mojei wako ana kesi huko. Alafu kuna mtu anaitwa Sumaya wa Simba, yeye anasema Gigi Mapesa, we mzuri sana dada. Kuna mwingine anasema uzuri unao, huyu anaitwa Umu Nandi. Anasema uzuri unao ila sasa kanyosha mikono juu, ila sasa nini sasa? So malizie. Official Amtaf yeye anasema cute mashallah. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Maria, masa chafu yangu na kukubali mpaka naumwa. Okay, naona nyingi wanamsifia, lakini pia Ratifa yeye anasema wenzako wako bize kuuza duvet, wewe uko bize kutaka kutongozwa. So yeah, comments ni tofauti tofauti. Lakini sasa kwenye hii post ambayo ameiposti leo ameandika by the way this was special request, akawa anacheka pale, alafu akaandika ohema da, da, yani akaweka zile lyrics za ngoma ya BAYANNI ya tata, akaandika afu chini akaja akamalizia kwa kumtag BAYANNI, alafu akaandika I love his song. Okay, West Superstar meets East Queen. That is how star do. Hatushindwi. Kamaliza hivyo. Yaani kwamba superstar wa magharibi amekutana na malkia wa mashariki. Hivyo ndo Mastaa hufanya, hatushindwi. Yes, na nimeona comment ya BAYANNI hapa ameandika Gigi alafu akaweka emoji tatu za love, moja kati ya comment kubwa sana. Hii ni comment kubwa sana. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Abdu Susan, yeye anasema Gigi can never disappoint us. Yani Gigi hawezi kutuangusha. Baada ya ile post yake kwamba jamani mtagini BAYANNI mwambie hivi na hivi. So yeah, amekutana naye, kwa ndio maana anasema Gigi siku zote hawezi kutuangusha. Lakini Candy anasema nakapenda aka karembo, big love from 254, kamewakilisha East Africa kinoma, go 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 baby girl. Lakini pia Sena Belt yeye anasema sasa hapo Kingeli ndio kitakachokuponza ndugu yetu, yani Kiingereza. Kila mtu na comment jinsi anavyoweza kuiweka, si ndio? Lakini Gigi Money tunafahamu historia yake na wa Nigeria. Historia yake amekuwa na wa Nigeria karibu sana, amekuwa karibu sana na wa Nigeria, lakini pia amesha date, ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na wa Nigeria. So Gigi Money ana historia nzuri na wa Nigeria, ana ukaribu fulani hivi ambao nafikiri yeye mwenyewe anapenda wa Nigeria. Ndio maana hata ukiona posti zake anatumia lugha fulani, machombezo fulani ya kipopo kipopo. Nikisema kipopo sijui tunaelewana, lugha ya Nigeria. Sijui ni kabila lile, wapopo hivi ni kabila. Mimi sijuagi vizuri kama wapopo ni kabila au ni aina ya watu au ni lugha, sijui vizuri. Ila kwenye hii comment ya BAYANNI kilichonichekesha, aliandika Gigi alafu akaweka emoji za love tatu. Kuna watu kadhaa wamecomment hapa. Kuna huyu anaitwa Lisa Cute anasema my shame. Jamani, jamani. Alafu kuna mtu anaitwa Lozi anasema one love. Ka reply kwenye comment ya BAYANNI pale. Johari yeye amesema shem shemeji. Yeah, washaanza kumpa ushemeji hapa. Kuna mtu anaitwa Shini Fotash anasema these people in this Tanzania she called mcharuko, so be careful man, usije ukadumbukia mzima mzima, hata kama hujaelewa wewe translate. Wanamtahadharisha BAYANNI kwamba usije ukadumbukia mazima mazima. Mwanamke kama huyu Tanzania anaitwa mcharuko. Jamani, mbona imekuwa mapema sana. Alafu kuna mtu anaitwa D Willy anasema dada, umetumwa? Mbona una roho ya kwa nini hivyo? Ndio maana picha zenu zinachukuliwaga na kudhalilishwa. Ka jamani, anamjibu huyu Shin Fotage kwa kile ambacho amekiandika kuhusu Gigi Money. So yeah, kila mtu amecomment kile ambacho ameona kiko sawa kucomment, lakini the big story ni kwamba Gigi Money amekutana na BAYANNI. Gigi ni msanii lakini msisahau, lakini pia ni video vixen, anything can happen. BAYANNI anaweza kamshirikisha au Gigi akamshirikisha BAYANNI kwenye ngoma yake, au Gigi Money akatokea kama video vixen kwenye ngoma ya BAYANNI. Oh yes. Yo, mimi naitwa Sarafina Jerry and just like that I'm done. Bye.